Inakuwaje? Lombano the Complex, Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote. Mimi nataka nikusanua kitu kimoja hivi. Niko na mzee Makosa leo, tajiri aliyefilisika. Mzee Makosa, hapo hapo utamu.
Ah,
Umeona eh? Amepiga story mambo mengi sana kuhusiana na hatua tangu ameanza utafutaji na nini mpaka leo hii, lakini alichukua jukumu kubwa sana la kuwasaidia ndugu kuweka kwenye magari yake ili wampe sapoti, lakini hii yote kutokana na upendo ambao yeye alikuwa nao. Lakini kuna namna nimemsikia baadaye ndugu akawa anamjibu vibaya mara baada ya kuingia kwenye hali ya kutetereka fulani hivi kiuchumi. Kwanza pole sana kwa hatua nzito ambayo umeipitia.
asante, nashukuru.
Yamepita, au sio?
Ah, ndio maisha yanaendelea.
Au sio? Kuna namna yoyote unajutia kuwaweka ndugu zako kwenye biashara yako?
Kwa sababu sikuangalia kwamba wao ni sahihi au hapana, mimi niliwaweka tu kwa sababu moja, wao ni ndugu zangu.
Mm. Mm.
Nikaja kufahamu kwamba hawafai baada ya kuharibu sana.
Mm.
Kwa hivyo nilijutia kwa sababu mimi ndio niliwaweka.
Mm. Na kuna namna yoyote pengine walikusapoti kuweka pengine katika mazingira mazuri baada ya kupitia changamoto?
Baada ya sio wote, wengine kiasi tu akikukuta kwenye kahawa na kununulia kahawa inaonyesha kwamba bado yuko pamoja na wewe.
Eh. Mm. Mm.
Wakati mwingine wengine yuko mjini hapo hapo, anajua na wewe upo, ashughuliki kutafuta kupigia simu, yaani uhusiano wewe na yeye unakuwa kama haupo.
Mm. Kwa hiyo kutoka wewe kumpa kuanzia 10,000, 50,000 mpaka kupewa 200 sasa.
Ha. Wao wanajisifu, wanaona mimi nilifanya upumbavu, kwa hivyo ni upumbavu wangu ndio ulionifikisha pale.
Mm.
Ndio wanachokisema, ndio mtazamo wao.
Mm.
Mm.
Ehe, na kwenye swala la wanawake kuna namna yoyote ile una ujumbe mzito huenda kwa vijana sasa hivi wanashika pesa na watu wanakula bata sana.
Bata ziliwe, lakini tusahau kwamba hela zimetafutwa kutoka hazipo mpaka zinakuwepo.
Mm.
Sasa unapozitumia ujue zinatoka.
Mm.
Sasa zinapotoka kupata ni swala jingine.
Mm.
Kwa hivyo wanawake ni wazuri katika uzuri wao, wanakufanya uwe na kichwa cha kutafuta, lakini kula unakula zaidi, ujue sio watu wazuri sana wale.
Eh. Eh.
Eh,
Wao wanakufanya uwe na matumizi ya ziada.
sio ya kwako tena.
Eh.
Ngoja nimpe
Sawa bwana, tumezungumza tu na uchache na mzee Makosa. Ifuatilie story nzima kupitia Bongo TZFM pale YouTube. Alikuwa kwenye Power Bank amezungumza mambo mengi sana, lakini kuna exclusive zingine nyingi zinakuja kwa sababu bado mzee Makosa yuko town na tutaendelea kuambia mambo mengi ambayo yanaendelea.
kuna simu ilikuwa ina eh.
Mimi naitwa Lombano the Complex Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote. Nyuma kamera yuko Anthony Joshua, mwamba mmoja hivi kaishika hii hapa.